Paul, naibu waziri Wizara ya Maendeleo Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Yupo? Asante. Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika, Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Dr. John Jingu, Katibu Mkuu. Wakili Evelyn Makala, Mkurugenzi Huduma za Sheria ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Makundi Maalum, kwa niaba ya Naibu Katibu Mkuu. Asante. Ndugu Felista Mdemu, Naibu Katibu Mkuu, Jinsia na Wanawake. Ndugu Mary Chatanda, Mwenyekiti wa UWT Taifa. Hajat Mwantumu Mahiza, Mwenyekiti wa Bodi ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na mjumbe wa Baraza Kuu UWT. Dr. Joyce Nyoni, Mkuu wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Profesa Mohamed Makame, Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar. Dr. George Bakari, Mkuu wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Ndugu Sharifa na Baranganya, Mkurugenzi Halmashauri ya Gairo. Ndugu Dogo Idi Mabruk, Makamu Mwenyekiti wa Wazazi Taifa. Ndugu Sigilinda Mdemu, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mlele na Katibu wa Chama cha Wataalamu wa Maendeleo ya Jamii Tanzania. Ndugu Tunu Kondo, Naibu Katibu Mkuu UWT Zanzibar. Ndugu Mohamed Andrea, Katibu wa CCM Itikadi na Uenezi Itikadi Kusini. Ndugu Halima Mamuya, mjumbe MNEC na mjumbe wa Kamati Kuu. Jamani, naona wajumbe wa Kamati Kuu mnawapigia sana makofi. Ndugu Nicholas Brennan, balozi wa Ireland. Nicole, sorry. Waheshimiwa, ni ndugu Nicola Brennan, balozi wa Ireland. Welcome to the Parliament. Ndugu Oliver Kinabo, Program Manager Gender, msaidizi wa balozi wa Ireland. Ndugu Melchior Ndofi, mkurugenzi wa utawala na usimamizi rasilimali watu wa wizara. Ndugu Lilian Mtali, mwenyekiti kamati ya majukwaa ya uwezeshaji kiuchumi. Ndugu Victor Nkia, mkurugenzi sera na mipango. Mgeni mwingine wa Dr. Gwajima, wakili Metules Gwajima, mume wa mheshimiwa. Asante. Wageni wa Mheshimiwa Mwanaidi Hamis, mbunge, naibu waziri maendeleo na jamii jinsia. Ndugu Seif Daudi Sulemani, mume wa Mheshimiwa naibu waziri.
Ndugu Ali Mohamed Ali, mtoto wa Mheshimiwa Naibu Waziri. Ndugu Zehena Ali Mohamed, mtoto wa Mheshimiwa Naibu Waziri. Wageni waheshimiwa wabunge. Wageni watano wa Mheshimiwa Deus Clement Sangu, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, rafiki zake kutoka jijini Dodoma. Mgeni wa Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda, ndugu Chihindi Mtwayo, mtoto wake kutoka Newala, mkoa wa Mtwara. Mgeni wa Mheshimiwa Gati Chomete, ndugu Jane Mbula, mwenyekiti UWT kutoka wilaya ya Butiama mkoani Mara. Wageni wawili wa Mheshimiwa Mandus Chinguile, wanafunzi wa chuo cha afya Kairuki kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni wawili wa Mheshimiwa Festo Sanga, rafiki zake kutoka mkoani Mtwara. Wageni wawili Mheshimiwa Anastasia Wambura, ndugu zake kutoka jijini Dodoma. Wageni wane Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata, makada wa CCM kutoka jijini Mbeya. Wageni wawili Mheshimiwa Taska Mbogo, watoto wake kutoka Marekani na jijini Dar es Salaam. Wageni wane wa Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani, makada wa CCM kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni wane Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu, viongozi wa kanisa la Kingdom of Heaven on Earth Mission kutoka jijini Dodoma. Wageni sita Mheshimiwa Kirumbe Shabani Genda, kikundi cha G11 familia kutoka mkoa wa Kigoma. Wageni 10 wa Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, taasisi ya kupinga ukatili kutoka jijini Dodoma. Wageni 13 Mheshimiwa Venant Protas, wapiga kura wake kutoka Igalula mkoani Tabora. Wageni 15 Mheshimiwa Antropia Theonist, wamiliki wa Day Care Center kutoka jijini Dodoma. Wageni 16 Mheshimiwa Janet Mahawanga, kikundi cha Women Vision Empowerment kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni 70 wa Mheshimiwa Dr. Angelina, wageni 70 wa Dr. Angeline Mabula na Rai Global School kutoka mkoa wa Mwanza. Wageni waliotembea Bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 70 na walimu 5 wa shule ya msingi Doris iliyopo Kijichi, wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam. Wanafunzi 130 na walimu 10 shule ya awali ya msingi Good Victory kutoka mkoani Iringa. Katibu wa Bunge anaomba kuwakumbusha waheshimiwa wabunge wote kuwa Wizara ya Nishati itaendelea semina kuhusu gesi ya petroli Liquefied Petrol Gas LGP inayoingizwa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kupikia hapa nchini na gesi asilia inayozalishwa nchini natural gas. Semina hii itafanyika leo tarehe 27 mara baada ya kusitisha shughuli za Bunge saa 7 mchana ukumbi wa Pius Msekwa. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria semina hii muhimu ili kuwajengea uelewa zaidi kuhusu liquefied petrol gas LGP na natural gas. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mwaka wa fedha 2025/2026.
Asante Mheshimiwa Waziri. Ndio mganga wenu kakwambieni mfanye hivyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba kitabu changu cha hotuba ya bajeti kama kilivyo Na yaliyomo yake yaingie kwenye Hansard za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii ndani ya Bunge lako tukufu, ambayo imechambua bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ninaomba kutoa hoja kwamba sasa bunge lako likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya